Eliza.
Nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo namuona dada Elizabeth bwana, mshabiki wa Young Africans ambaye amekuja hapa tangu saa 2 asubuhi kuanikiza kwamba na ujumbe wao bwana kwenye t-shirt hapa kidogo niuone bwana, zikiandikwa t-shirt kwamba wacheze imeisha tarehe 8 Machi 2025.
5.
Bwana, mambo vipi?
Safi kabisa.
Kama kawa?
Poa kabisa.
Ndio, leo asubuhi mapema umefika hapa.
Ndio.
Niambie kwa nini ambavyo viongozi wameitwa hapa kwa ajili ya kusikilizwa na waziri mwenye dhamana ya mchezo Palamagamba Kabudi, lakini tunaona nyinyi mashabiki mmekuja hapa mkiainiza na leo mmetunga mpaka wimbo kabisa bwana mcheze.
Ndio. Yeah, of course kauli mbiu yetu ni ile ile, hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi mpaka sheria na kanuni zitakapochukua mkondo wake. Nadhani mpira ulipoanzishwa uliwekewa utaratibu. Hao watu wengine ambao tumewaamini tumewapa tu dhamana ya kusimamia zile sheria 17 na kanuni zake. So kila mtu asingeweza kwenda kuwa kiongozi pale TFF. Ndio maana ni lazima tuchague watatu, wanne mpaka watano kwa ajili ya kusimamia mpira, ili sisi tutakapokuwa na shida tunawafuata wao. Lakini inapotokea sintofahamu kama hii, wao ndo wa kuamua. Lakini inapopelekea sehemu wanashindwa kutafasiri sheria 17 za mpira, inabidi sisi wenyewe tuingie front kwa ajili ya kushinikiza ili sheria 17 ziweze kutendewa haki kama ilivyoelekezwa na FIFA au CAF. Kwa hiyo mimi nadhani bado kauli mbiu yetu inabaki kuwa hatuchezi mpaka siku sheria na kanuni zitakapofuata mkondo wake.
Viongozi wenu wameenda, wamepewa nafasi labda leo ya kwenda kuonana na waziri mwenye dhamana ya michezo kwa maana fursa ile ya kuwasikiliza, lakini pia wamekutana pande nyingi kwa maana bodi ya ligi, lakini TFF walikuwepo na Simba nao ambao wameingia sasa hivi. Kiongozi hapa, rais wa klabu ya Young Africans ametoka, mmemsimamisha na mmeweza kumsalimia na ameweza kuzungumza. Amezungumza na nyinyi, amewapa ujumbe gani? Nini ambacho kimetokea?
Kauli mbiu ni ile ile, hatuchezi. Yes.
President kaungana na nyinyi kabisa.
Hatuchezi. Yes.
Kwa hiyo unadhani sasa hii kama serikali labda ama itashauri ama uongozi wataenda tofauti kwamba wakisema bwana mchezo, wakiwaomba Young Africans mcheze,
Hayo masuala ya kuombwa sasa yamepitwa wakati. Ifikie hatua tutumie sheria na kanuni. Kuna kwenye kuombwa kuna kukubali au kukataliwa. So ukikataliwa, relax ili sheria ifuate mkondo wake, kila kitu kifuate mkondo wake, sheria na kanuni, ili haki itendeke kwa kila klabu, kwa sababu hata ikionekana kwamba leo hii tukitumia busara ikachezwa mechi, bado kuna siku itafika busara hii kuna mtu itakuja kumuumiza na kuna mwingine itakuja kumnufaisha. Kwa hiyo mimi nadhani tuanzie hapa. Kufanya kosa sio kosa, ila kurudia kosa ndiyo kosa. Kwa hiyo kama tulifanya kosa la mwaka 2021, basi leo hatutakiwi kufanya kosa tena. 2008 Young Africans aliwahi kugomea michuano ya Kagame, na walikubaliana Simba na Young Africans kwamba wagomee michuano ya Kagame, lakini mwisho wa siku Simba alizunguka akaenda akacheza ile mechi na
tokea usaliti.
Young Africans hakutokea uwanjani. Lakini kilichotokea ni nini? Aliyekuwa madarakani aliamuru Young Africans asicheze michuano ya kimataifa. Waliopiga kelele walikuwa ni wabunge. Sisi tunahitaji kiongozi wa TFF au wa bodi ya ligi atende haki au afate sheria na kanuni. Alafu tuone atakayekuja kuharibu mpira, tujue nani anayeharibu mpira. We kiongozi wa TFF au wa bodi ya ligi, ukishasimamia sheria na kanuni, tunahitaji tuone nani anayekuja kuharibu mpira, kwa sababu wewe unakuwa umeshasimamia sheria na kanuni. Kwa hiyo unatupisha kidogo, tunaanza kudili na yule anayetuharibia mpira wetu. Kama atakuwa anatoka serikalini, hapo ndipo tutakapokuja kugundua kwamba anayeharibu mpira wa Tanzania ni serikali ama ni TFF ama ni bodi ya ligi. Kwa hiyo mimi nadhani yote kwa yote tunachohitaji ni sheria ifuatwe na kanuni. Sheria ingefuatwa tangu kitambo, tusingefikia huku, wala leo hii tusingekuwepo hapa. Mimi nadhani sheria na kanuni zikisimamiwa, hamna baya litakalotokea.
T-shirt zenu kali sana hiyo. Kwa nini mlifikiria nini mpaka mkasema mpaka mweke mpaka kwenye t-shirt?
Unajua si Yanga hatunaga dogo. Yeah. Kiingia kwenye mfumo sisi tunakuwekea na wimbo. Yeah.
Mpaka na nyimbo.
Yeah, na wimbo pia unakuwepo. Kwa hiyo mimi nadhani ifikie hatua sheria na kanuni ifuatwe na tusipende kutumia hizi mambo za busara. Kuna siku itakuja kuwaumiza watu na watu watalalamika, kuna watu watapoteza maisha, kuna kwa kutumia hizi busara. Kwa hiyo mimi nadhani sheria na kanuni ikisimamiwa kama inavyotakiwa, basi mpira wetu utakuwa utafika mbali na mwisho wa siku tutakuwa na ligi bora kuliko hii ambayo tunaisema kwamba ni ligi bora ambayo refa wake ni mmoja anayeenda kuchezesha Afcon. Refa Arajiga peke yake, alafu unaitem ligi ya Tanzania kuwa ligi bora namba 4 barani Afrika. Kwa hiyo mimi nadhani tusimamie sheria na kanuni ili tuwe na ligi bora Halali.
Kauli hii ya rais wenu mmemsikia hapo, amewaambia kwamba ninyi ndio mmempa dhamana ya kuiongoza klabu, kwa hiyo muendelee kusubiri. Inawapa faraja kiasi gani?
Inatupatia faraja kwa sababu sisi wanachama na mashabiki ndio wenye timu, wale tumewapatia mdhamana. Endapo kiongozi yeyote wa Young Africans atajitokeza akakubali busara, maana yake anarudi kwenye kauli ya Karia kwamba hao viongozi wao wanaotaka bodi ya ligi jiudhuru, wao wako smart. Ina maana wao pia hawa Young Africans wakikubali busara watakuwa wamethibitisha kauli ya Karia kwamba hawako smart. Watatupisha, then tutatafuta watu watakaokuwa wako smart ili tuweze kusimamia sheria na kanuni.
Naweza kuwapata hao watu smart wa kuongoza kwa pengine?
Wanapatikana. Kozi mimi nadhani hakuna mtu ambaye ni smart zaidi. Kila mtu ana mapungufu yake, lakini hayo mapungufu yanakuwa katika engo ipi au na wakati gani, au yanakuwa yana wingi kiasi gani, au yanapanua uwigo kwenye mpira kiasi gani. Leo hii tunawalalamikia marefari. Ni kwa nini tunawalalamikia marefari ili hali dunia nzima marefa wake ni wabovu? Dunia nzima marefari wana mapungufu. Ni kwa sababu inapokuwa inachezwa mechi moja, matukio tata yanakuwa mengi, alafu refari unaangalia reaction ya refari unakuta ni ya kawaida sana, haimuumizi. Kwa hiyo unakuja kutem kwamba huyu refari hatustahili kuwa naye, au anachezesha mechi kwa kufuata matakwa yake na mapenzi yake, ili mradi tu ile klabu aliyokusudia ishinde inakuwa imeshinda. Kwa hiyo mimi nadhani ifikie mahala tusimamie sheria na kanuni. Shukrani sana.
Kujifunza kutoka kwa Young Africans nini hasa kinachowasibu na nini position yao. Kwa hiyo tumeweza kufikisha yote ambayo tunastahili kuyafikisha kama viongozi, ambayo yanabeba ujumbe wa kamati ya utendaji, lakini ujumbe wa wanachama wetu na wapenzi na mashabiki waliokuwepo nchi nzima. Ujumbe huo umefika, Mheshimiwa Waziri na timu yake umepokea, tumewaachia wafanyie kazi na tumekubaliana tutakuwa na vikao vingine endelevu kwa ajili ya kutafuta solution ya jambo hili. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuifikisha message hii kwenu kwa wanahabari ili muweze kujulisha umma wa Tanzania, lakini pia nichukue fursa hii kuambia wanachama na mashabiki wa klabu ya Young Africans, sisi tuko hapa kwa ajili ya kusimamia interest za taasisi yetu, na niwatoe hofu ya namna yoyote, wasiingiwe na hofu ya namna yoyote. Viongozi wao ni viongozi imara na wako hapa kwa ajili ya kusimamia interest za taasisi. Kwa hivyo wakae kwa kutulia na solution itakapopatikana tutaweza kurudi kwao na kuwajulisha. Niwashukuru sana waandishi wa habari, asanteni sana.
Ujumbe huo ni ujumbe gani?
Kujifunza kutoka kwa Young Africans nini hasa kinachowasibu na nini position yao. Kwa hiyo tumeweza kufikisha yote ambayo tunastahili kuyafikisha kama viongozi, ambayo yanabeba ujumbe wa kamati ya utendaji, lakini ujumbe wa wanachama wetu na wapenzi na mashabiki waliokuwepo nchi nzima. Ujumbe huo umefika, Mheshimiwa Waziri na timu yake umepokea, tumewaachia wafanyie kazi na tumekubaliana tutakuwa na vikao vingine endelevu kwa ajili ya kutafuta solution ya jambo hili. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuifikisha message hii kwenu kwa wanahabari ili muweze kujulisha umma wa Tanzania, lakini pia nichukue fursa hii kuambia wanachama na mashabiki wa klabu ya Young Africans, sisi tuko hapa kwa ajili ya kusimamia interest za taasisi yetu, na niwatoe hofu ya namna yoyote, wasiingiwe na hofu ya namna yoyote. Viongozi wao ni viongozi imara na wako hapa kwa ajili ya kusimamia interest za taasisi. Kwa hivyo wakae kwa kutulia na solution itakapopatikana tutaweza kurudi kwao na kuwajulisha. Niwashukuru sana waandishi wa habari, asanteni sana.
Ujumbe huo ni ujumbe gani?